Na mpaka Jumatatu hapa natakiwa ushaondoka. Nafikiri utakuwa ushanielewa.
Hii siri ni siri ya uba, nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri ni siri ya uba, ni siri inayotetemesha moyo wangu. Nikilala usiku, mwanga wako unaniparaza, mawimbi ya hisia yanapiga moyo wangu kwa nguvu, mwenzako nimezidi.
Huyu mwanamke natamani nimfukuze tu hapa ndani. Sema kenyewe ni kazuri, ila sasa anakujaje na mimba?
No. Mbona
Niite Benson, usiniite mume wako mimi.
Ngoja nikwambie kitu mwanaume wangu. Mimi ni mke wako halali wa ndoa, na haijalishi kama nimekukosea. Ulipaswa unisamehe, alafu unipe nafasi uone jinsi ninavyoweza kuonyesha mapenzi ya dhati.
Mapenzi ya dhati? Uende ukabebe ujauzito wa mtu mwingine alafu niletee mimi?
Nakuelewa bebe, ila unakumbuka wewe ndio ulinikataa ile siku ya ndoa, na ndo chanzo cha haya yote.
Sawa, nataka ujiandae uende kwa mwanaume aliyekupa hiyo mimba. Mimi siwezi kulea mimba ya mtu mwingine.
Calm down baby. Mimi niko tayari kuitoa hii mimba ili tu niweze kuishi na wewe. Alafu kitu kingine usichokijua, mimi ni asali yenye ladha kamili. Siku ukinionja au utatamani kuniacha.
Umeanza kuletea maneno danganya toto, si ndio?
Tusiandikie mate angali wino upo. Uwanja ni wako dadi, funga magoli unayotaka.
Unamaanisha nini?
Come on Benson, na kama ukiona yaliyomo yamo na kuruhusu uniache, na mimi nitakuwa tayari kukuacha ili uendelee na maisha yako.
Yaani huyu mwanamke akizifuta zile video nitakachomfanyia hata kaa sahau. Ngoja atajileta tu, si vitu vyake vipo huku.
Kaka, leo tunapika nini? Maana huku ndani kila kitu kimeisha.
Hapa nilipo sina hata mia. Hela zote nimezitumia.
Kwani yule rafiki yangu bado hajakuita kuhusu ile kazi?
Wanasema bado kuna vitu najadiliana na dada yake.
Kweli maisha magumu.
Alafu tunatakiwa kuondoka hapa. Tumepewa wiki moja tu.
Kuhama? Kivipi? Umeambiwa kuondoka?
Nice, hapa hamna mjadala. Nenda kajiandae urudi nyumbani. Mimi nitajua naenda wapi.
Sasa kaka, hapa twende nyumbani tu. Tukakae na mama tumsaidie kuuza mboga mboga.
Siwezi kurudi nyumbani kwa umri huu. Wewe nenda tu, mimi nitajua naenda wapi.
Au uende kukaa kwenye kile chumba alichokuachia mzee.
Yeah, nafikiria hivyo.
Basi twende wote.
Yaani twende wote tuwe tunalala kwenye chumba kimoja mimi na wewe. Kumbe una akili bado eh?
Mambo.
Poa, mzima?
Nzuri tu. Uko wapi?
Nipo nyumbani.
Ah, dada amekubali kufanya kazi kwenye ofisi yetu. Kwa hiyo kama utakuwa na muda uje nyumbani ili usaini mkataba.
Oh. Kwa hiyo naweza nikaje sasa hivi?
Yeah, ni wewe tu.
Haya, sawa, basi ngoja nijiandae na kuja. Wewe jiandae urudi nyumbani. Ngoja nikatafute hela za kununua hata kigodoro cha kuanzia maisha.
Kaka, kwa hiyo utakuwa unakuja kunisalimia?
Nikipata muda nitakuja.
Basi sawa. Kaka, naomba uniage, maana nitakumisi sana.
Nikuage kivipi tena? Si nishakuaga au?
Naomba unikisi.
Kichwa hiki.
Aya, niambie sasa, utanifukuza au niendelee kubaki?
Kwani kutoa mimba ni shilingi ngapi?
Haizidi 50,000.
Jiandae ukatoe hiyo mimba, na kuanzia leo wewe ni mke wangu.
Nelson, nimekuweza.
Love is more than sorry, baby, more than sorry. Oh, babe, you can love me, don't break me, just hold me.
Nataka amani. So baby, don't play with my love.
Vipi tena?
Nilikuwa namuulizia Rk, yupo?
Rk hayupo, ametoka. Una shida gani?
Simu yangu imeingia password. Kwa hiyo nilikuwa nimemletea anisaidie kutoa.
Umesahau password au imekuwaje?
Ndiyo. Hata sijui imekuwaje.
Hapo cha kufanya izime kwanza alafu unipe.
Kumbe unaweza. Asante.
Aya, sawa. Toka, nataka kufunga.
Aya.
Nakupenda sana mwanaume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Basi sawa, acha mimi niende.
Au twende wote?
Hapana bana, acha mimi niende, sitochelewa kurudi. Sawa baby.
Okay baby. Take care.
Okay, usijali. Bye. Thank you.
Dada, kwani leo vipi?
Vipi kivipi kwani?
Ina maana leo uko busy sana na kazi, yani kiasi kwamba umwache Rk peke yake, yaani muda wote unamwelekeza wewe tu.
Huyu ni mfanyakazi mpya, ni lazima apewe maelekezo yote ya jinsi kazi zinavyotakiwa kufanyika.
Mwache, mimi nitamuelekeza. Wewe endelea na kazi zako nyingine.
Simu yangu iko wapi?
Hii hapa.
Nani alokuambia ufute video zangu?
Sio video zako, ni video zangu mimi ambazo nimerekodi nikiwa uchi. Hivi Veso, hivi unaniona umenitawala sana eh? Unaweza kunifanya chochote unachoweza, si ndio?
Utanifanyaje na wewe ni mwanamke?
Nakupa onyo la mwisho, usijaribu tena kurudia kunipiga.
Hata nikupiga utanifanya nini?
Nipige Veso, nipige.
Sasa hivi ukiwa na line ya Halotel unaweza ukapata bando hadi GB 10 kwa shilingi 10,000 tu, lakini ukiwa na 13,000 unapata GB 15. Sogea kidogo. Kuna huyu jamaa anaitwa Chris Bando. Huyu ndiye anayeongoza kwa kutoa huduma za bando nchini Tanzania. Wacha nikupe namba zake ili uweze kumpigia akupe huduma za bando la kutosha. Namba zake ni 0615 75 43 03 na namba zingine hizo hapo. Hakikisha unapotuma pesa yako jina lisome Christopher Luwaga. Chris Bando, enjoy Kitonga.